Ni kaimu katibu wa UVCCM tawi la Matete. Leo tarehe 21 mwezi wa 4 2024 ndo tunafanya uchaguzi hapa wa UVCCM tawi letu la Matete. Nawatakia kila la heri wagombea wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwashukuru vijana wenzangu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wagombea wenzangu. Mmeweza kufanikisha leo hii mimi nimekuwa katibu wenu wa tawi katika tawi la Matete. Niwashukuru zaidi kwa ajili ya muda wenu mliotenga kuja hapa. Najua mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu ya msingi mkafika hapa. Niwaahidi kwamba muda wenu ambao mmeuwekeza hapa kwa ajili yetu basi hautakwenda bure. Na kama ambavyo mmeelekezwa na viongozi wetu, utaratibu ambao unatumika kwa ajili ya kutatua changamoto zetu hapa kwenye tawi letu, nadhani mmeelewa na mtashirikiana katika kutimiza malengo yetu katika tawi letu, si ndio vijana?
Ndio.
Basi mimi niwashukuru sana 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 na nipo kwa ajili yenu. Naomba mkiona sehemu yoyote tusalimiane, kama kuna changamoto tuelekezane, na kama mnakuwa mna muda na jambo lolote mnaweza mkafika ofisini tukaijenga Matete yetu. Matete safi.
Safi.
Sina budi kuwashukuru ndugu zangu wapendwa, marafiki na sijui niwaiteje, lakini kwa kila kitu mmeonyesha upendo kuja kujumuika na sisi kwa zoezi letu la leo. Lakini cha tatu, nashukuru pia kwa nafasi mlioamua kunipatia. Ni majukumu magumu sana kwa kijana ambaye yoyote mwenye usubutu, ambaye hana usubutu sio rahisi kuja kuweza kuiomba nafasi hii na kuweza kuitumikia. Lakini kwangu mimi nahisi hali hiyo ya kuwatumikia ninayo, nia ninayo, na kila kitu ambacho kinaweza kufanikisha tukafanya vizuri kwa chama chetu na pia kwa mtaa wetu na pia kwa vijana wenzetu. Hicho kitu nimekitanguliza mbele. Lengo ni kuweza kuifanya Matete yetu, tawi letu la Matete liwe juu kitawi, kikata na kiwilaya tuwe juu. Tuwe juu kivipi? Tutasimamia sera, tutasimamia itikadi na siasa za Chama cha Mapinduzi. Kitu ambacho mimi naomba kuahidi viongozi ambao mpo mbele yetu ni kwamba katika miongoni mwa sehemu ambazo vijana watakuwa mstari wa mbele na kuwa tayari na kujionesha kwa furaha na kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, basi tawi la Matete litakuwa mojawapo. Hicho kitu mimi nilikuwa naomba niwaahidi kabisa, yani sio kwa sababu labda ni kitu tu ambacho kita kuja tu kama mzimu, hapana. Ni mipango ambayo nitafanya na viongozi wenzangu na pia na viongozi wenzangu ambao viongozi wakubwa ambao wametuzunguka na pia na wadau wengine ambao wanakisapoti chama chetu. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo mimi tutawatumikia. Kwa wanangu wa bodaboda hatutodharaulika tena wala hatutochukuliana poa, si ndio? Miundombinu kama barabara, nikiwa kama kijana nitasimamia maendeleo ya barabara, lazima tuisimamie kuwe na barabara nzuri, umeona. Na pia kuna wenzangu na mimi, kuna baadhi ya sehemu tutaona kuna changamoto tutazirekebisha, na chochote kitu kitapatikanika kwa ajili ya kusapoti mtaa wetu na maendeleo. Bariki Mdakilwa kuwa katibu wa hamasa UVCCM tawi la Matete. Je, tuna imani na Bariki?